Karibu tena mpenzi mtazamaji wa EPA TV. Hii ni EPA TV ambayo inazidi kukuletea vipindi kaza wa kaza muda tu pale vinapotokea. Mimi ni wako G Lusa G Director, karibu sana kwenye kipindi chetu cha uchambuzi, na leo tuna ngoma ambayo tunataka tuichambue leo. Ni kipi na kipi kilifanyika mpaka ifike kwenye headline, na wakati alikuwa akitoa ngoma nyingi msanii huyu mtaenda kumtambua muda si mrefu. Tunapopatikana sisi ni mkoani Kigoma, laini Kasulu, katika kambi ya wakimbizi iliyopo huku mkoani Kigoma. Bwana, nikusanue kitu kimoja ni kwamba mkoa wa Kigoma ndo mkoa wa kwanza Tanzania unaoongoza kwa vipaji. Tukiangalia wasanii wengi sana waliotokea mkoani Kigoma ni wengi sana. Watu maarufu sana waliotokea Kigoma ni watu wengi sana. Tukimweka Baba Levo, Mwijaku, tunamweka Founder, wapo wasanii wengi sana. Wapo wasanii wengi sana. Na sasa kutokea kambi ya wakimbizi leo ndo kuna habari ya mjini, kwa sababu ndo kitu ambacho kimegusa headline ya Tanzania sasa hivi. Hapa tunamzungumzia nguli wa mziki hapa kwetu Nyarugusu ambaye ni kama Diamond Platnumz huku kwetu, ambaye anajulikana kwa jina la Nyago Man. Anajulikana kwa jina la Nyago Man Beberu kutokea lebo ya Grand Music. Bana, Nyago Man alizaliwa mwaka 2004 hadi kuingia kwenye headline hii haijachukua muda, lakini amesha perform ngoma nyingi sana na wasanii wakubwa ikiwemo H Baba ambaye alipiga naye ngoma ya remix ya Tommy Ne hapa majuzi, ambao pia alimshirikisha Zuchu wa Kempo ambaye ni Dogo Zu. Bwana, usisahau kwamba Nyago Man ndio CEO wa kundi hilo la Grand Music, pia kama alivyo Diamond Platnumz ndio CEO wa WCB, na ikiwemo mwanamke pale kwenye WCB alijulikanaye kwa jina la Zuchu. Basi na huku kwetu yupo Dogo Zu ambaye amechukua nafasi ya Zuchu huku kwetu Nyarugusu. Pia usisahau kama kuna Malkiba, wakina Blaza D Kirili, pia kuna wakina Harmonize, kuna wakina Rayvanny huku kwetu wapo, wakina Follow Bugatti, Kapulu Mate, kuna wakina Rock National na wengine wow ambao wako huku kwetu. Turudilie kwenye ili swala la It's My Time. Ni ngoma ambayo imechukua trending sasa hivi kuanzia trending namba 30 kushuka hadi trending namba 13. Ingia trending namba 13 ikiwa na viewers K110. Shout out sana kwako Nyago Man, umeweza kutuheshimisha. Pia umeweza kuheshimisha Wabembe kuwapeleka to the world. Jamani, nikupe siri ya kitu kimoja kwamba kazi zinapofanyika tunajua wale ambao wanafanya kitu hadi kinakuwa hit. Founder alipotoka, tuchambue hili swala kwamba Founder alipotoka, ngoma yake ya Nitatokaje, aliweza kufanya producer Speed Beat, lakini video alifanya Tolo Pro. Lakini ni tofauti sana kwenye It's My Time kwa sababu producer alikuwa ni moja, lakini video waliweza kufanya mashuta watatu, madirector watatu. Alifanya Spy Mkorofi, akafanya Tolo Pro na pia aliweza kugusema tena Ale. Lakini kwa tulivyofanya exclusive interview na Tolo Pro alidai kwamba ni uchawi tu uliotumika pale. Ni maujuzi ndo yaliyotumika. Tukiangalia kwa Spy Mkorofi ameshafanya kazi nyingi sana na Nyago Man, lakini hazikutoka. Na pia aishafanya kazi nyingi sana na wasanii wengi lakini hazikutoka. Lakini ni tofauti kwa Tolo Pro kwa sababu kila ngoma anayoigusa ikiwa ni ya kwenda to the world basi inakwenda. Shout out sana kwake Tolo Pro pale popote ulipo blaza, tunakupa mawe yako kwamba katika madirector ambao wanafanya vizuri upo, bila kusahau Spy unazidi kufanya vizuri, umetendea haki video ya It's My Time kwa kushirikiana na Tolo Pro pamoja na blaza Lem. Basi tulivyopiga story na Nyago Man alikuwa akitoa malalamiko kwamba Wabembe wamemwachilia sana. Wabembe wameweza kumwachilia sana kwa sababu ukiangalia kupata nafasi ya ngoma yake kupigwa Clouds, ngoma yake kupigwa pia Wasafi, ngoma yake wamepiga EFM, ngoma yake imepigwa kwenye radio nyingi, pamoja na Radio Joy ikiwepo pale Kigoma. Wameweza kuplay nani ngoma ya It's My Time. Bila kusahau challenge ameweza kuifanya Mose Iyobo, dancer nguli wa pale WCB ameweza kufanya challenge ya It's My Time. Pia bila kusahau kwamba Kipindi audio au coming soon ya audio ya It's My Time, kipindi inakaribia kutoka, aliweza kucomment Rayvanny aliweza kucomment kwenye coming soon ya audio ya It's My Time kwenye ile challenge. Rayvanny aliweza kucomment, pia aliweza kucomment Sabato Peter, nguli wa TikTok aliweza kucomment, na wasanii wengi ikiwemo Baba Levo aliweza kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Nyagoman. Bila kusahau pia aliweza Chino Kid aliweza kumfollow Nyagoman. Yaani tuseme kwamba Nyagoman sasa hivi ndo amechukua headline ya hapa Tanzania, na pia ameweza kufanya interview na Millard Ayo, SNS pamoja na EFM hapo majuzi. Pia Clouds inamhitaji kufanya interview naye, pia Wasafi inamhitaji, lakini alisema kwamba ndoto yake ni kushinda BET akiwemo Umu Umu Nyarugusu. Kwa hiyo ni msanii wa kwanza duniani ambaye ana ndoto ya kushinda BET akiwepo kwenye kambi ya wakimbizi. Basi ulikuwa nami Jilusa, tutaendelea kukupasha pale ambapo kuna kuja taarifa kedekede kama hizi kwenye kipindi chetu pendwa cha